Bado, yani kwa Simba bado kuna vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu mpaka dakika 45 ya kwanza tumeingia vyumbani ikiwa bado hatujapata goli, na sio kawaida ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu bado vimemiss, uwezo wa kukutana na wapinzani kwenda kuwafungua bado ni mbinu ambayo kocha anahitajika aende nayo, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa, pia tutakutana na klabu kubwa ambao kwenye level madaraja yetu tutashindwa kwenda kuwafungua wapinzani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kocha anatakiwa aingie na plan B ya kuweza kuwakuta wapinzani ambao wametengeneza wako wengi chini, tunaendaje kwenda kuwafungua? Kwa hiyo ni kwa sababu inatakiwa tuanze kutengeneza transition chini, tuwabembeleze waweze kunusa, wafate mpira, then watakapokuja kufuata mpira tunaenda kwa speed kwenda kuwa place, tunapata goli. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufanya, lakini yote kwa yote na mheshimu Fadlu Davids, yeye ndo anajua jinsi gani atarudi na vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi, na mimi next game watafanya vizuri zaidi.
Pengine labda ni ugumu wa mpinzani JKT siku ya leo, lakini tumeona mwalimu namna gani ambavyo alikuwa anahitaji alama tatu, washambuliaji wawili kwa wachezaji. Tumeona Valentine Mashaka leo, tumemwona Steven Desse Mukwala kwa wakati mmoja, viungo washambuliaji. Kwenu hii pengine inaleta matumaini gani kuelekea michezo ya mbele?
Yeah, kwa sababu leo game ya leo ilikuwa ina umuhimu sana kupata matokeo. Ukiangalia sasa hivi game zipo karibu karibu. Kama zipo karibu karibu afu kuna game inakuja, ndio maana kuna wachezaji ambao ni mzizi wa timu walikuwa wako nje. Ukimwangalia mtu kama Chazewa, ukimwangalia mtu kama labda Mohamed Hussein Tshabalala walikuwa wameanzia nje. Maana yake ni nini? Anahitaji kutengeneza kikosi ambacho wachezaji wengine waweze kupata nafasi na wengine ukiangalia ratiba hairuhusu. Na pia vile vile kocha anaendelea kuwatengeneza wachezaji ili kupata matokeo kwenye kila mechi. Kwa hiyo hii mimi naamini kabisa kwamba Mashaka hajaonekana kwenye mechi nyingi. Leo amekuja kuonekana akiwa akiungana mbele pale na Mukwala. Kwa mimi naamini kocha kuna kitu anakitafuta, kutafuta level fitness ya wachezaji kwa wakati mmoja ili kuweza kupata matokeo.
Nataka uniambie namna ulivyomtazama Elie Mpanzu leo. Mchezo wa pili mtawalia, anaanza kwa namna dakika zake chache, umeona ameleta sanaa mpya kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba ama bado na yeye tuombe Mungu?
Mimi naambia yaani swali lako linaendana na mimi ujumbe wangu kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu tusimpe maua mengi sana Elie Mpanzu kwa hiki anachokifanya, kwa sababu anaweza leo akawa na test nzuri, kesho akawa drop. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwombea Mungu kwamba sasa hivi hana game fitness, anajitafuta ili kuja kupata level nzuri. Ukiangalia hata mechi ya leo kuna attempt anazifanya lakini zilikuwa ni poor, na alikuwa anapiga nje, kuna nafasi nyingine za kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mimi naamini atakuja kuwa vizuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, tunamuona kuna kitu anacho, si ndivyo? Hata Joshua Mutale mimi naamini nafasi tu, akipata nafasi kuna kitu atakuja kutuonesha. Kikubwa ni uvumilivu. Leo hii wanamkataa Joshua Mutale baadhi ya mashabiki na wanampa nafasi kubwa sana Joshua nani Mpanzu, lakini Mpanzu naye anaweza akawa ni machachari lakini hana hatari kwa sababu ya hivi tunavyomuona. Level zao, nafasi zao zinalingana, lakini mimi naamini kikubwa ni kuwapa nafasi, watafanya vizuri kwa sababu Elie Mpanzu ametoka kwenye vilabu vikubwa. Naamini amekuja klabu ya Simba ina pressure kubwa sana, lakini mimi naamini atafanya vizuri kwa hiki ambacho anakifanya.
Mtu akikuuliza leo Mutale shida ni nini? Akiwa anacheza unamwona ana shida gani ambayo labda wana Simba wengine wanashindwa kuiona maana wanamlaumu. Shida yake kubwa ni nini uwanjani?
Na ndio maana mpira ulipokwisha kuna aliongea na kocha. Kuna kitu kama alikuwa anamwambia ni utulivu tu. Kuna vitu anavifanya ndani ya uwanja hana utulivu. Kwa hiyo inatakiwa ajaribu kuwa mtulivu ili afanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kuna vitu vingine anavifanya, unaweza ukasikia mashabiki wanasema kwamba yule ni machachari lakini hana hatari kwa zile vitu anavyofanya. Anaweza kafanya kazi kubwa sana, mpira wake wa mwisho haujulikani wapi anaupeleka. Kwa hiyo yote kwa yote, kikubwa kule kwenye kiwanja cha mazoezi amsikilize sana mwalimu, na kitu gani aje kifanye kwenye pitch, kwenye mechi ya ushindani. Mimi naamini kabisa kuna kitu Joshua Mutale anacho, kwa sababu pressure imemzidi sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu hivi vilabu viwili unaweza.